Leo tunakwenda kuona mambo 7 ambayo unatakiwa kusema hapana, sitaki katika maisha yako. Jambo la kwanza ni kupenda kuwa sawasawa na mtu fulani. Unajua kuna watu ambao wanapenda sana kujilinganisha. Kuna watu wanapenda kuiga maisha ya watu. Asijue kwamba yule anayemuiga alianzia wapi. Sasa yamewafanya watu wengi kuiga vitu visivyoigwa. Wamejikuta wamepoteza kabisa mwelekeo. Ndiyo maana sisi tunakushauri, pamoja na kuiga, iga vitu vizuri vile vinavyoweza kuigwa, lakini usitake kujilinganisha na mtu, usitake kuwa sawa sawa na mtu, kwa sababu unapokuwa katika hali ya kujilinganisha na watu, unaonyesha kwamba kile ulicho hujaridhika kuwa nacho, unatamani jinsi alivyo mtu mwingine. Hilo ni jambo la kusema hapana kabisa, sitaki katika maisha. Kuwa wewe kama wewe, kwa sababu hakuna kama wewe na hata kuwepo. Kwa hiyo kuwa na fursa hiyo ya kujitumia wewe mwenyewe, wewe kama wewe, na kuiona fahari ya kuwa wewe, kwa sababu hakuna mwingine aliye kama wewe. Usitake kuwa kama yule, kwa sababu yeye sio kama wewe. Wewe baki jinsi ulivyo na utaona utakavyokuwa. Kuna wengine watatamani kuwa kama wewe. Jambo la pili, tunakwenda kuona kujishusha hadhi wewe mwenyewe. Kuna watu ambao wanaishi lakini wanajidharau sana. Wanaona kwamba wao hawawezi. Wanaona kwamba wao ndio wa chini sana. Unajua kila mtu anajipa thamani yeye mwenyewe. Ukijishusha wewe mwenyewe, hatumaanishi kwamba uwe ni mtu ambaye una kiburi. Hatumaanishi kwamba uwe ni mtu ambaye unaringa. Hapana. Tunasema kwamba wewe mwenyewe ujiheshimu, wewe mwenyewe ujichukulie kwamba wewe una thamani. Wewe ukijichukulia kwamba una thamani, mwingine ataiona thamani yako. Lakini wewe kila siku ni wa kujidharau tu. Unaona kwamba wewe una thamani, wewe ni wa ovyo. Hilo ni jambo la kukataa kabisa, kusema sitaki katika maisha yangu. Huwezi kujidharau, huwezi kujiona wewe ni wa ovyo. Unatakiwa kuchukua nafasi yako. Unatakiwa kujipa hiyo hadhi. Unatakiwa kujiheshimu wewe mwenyewe ili watu wengine waweze kukuheshimu. Jambo la tatu, kuna watu ambao ile kujikamilisha katika kila jambo. Nasema jambo la tatu ni kujikamilisha katika kila jambo. Hili swala nalo pia unatakiwa kusema hapana katika maisha yako. Kujikamilisha vipi? Nataka nieleweshe. Kuna watu ambao akitaka kufanya jambo fulani anakuambia sababu siwezi kufanya kwa sababu sijawa na hili. Anaitwa na wazazi wake, anaambiwa bwana, umri wako umeshakuwa, unatakiwa kuoa. Kijana anasema baba, mimi siwezi kuoa wakati bado sina nyumba. Mimi siwezi kuoa wakati sijanunua gari. Mimi siwezi kuoa kwa sababu sijawa na mtaji. Ina maana ana sababu nyingi za kufanya kwamba kile anachoambiwa kisiwezekane. Ana sababu nyingi za kusababisha kwamba kile anachokitaka kukifanya kitafeli, kwa sababu anahisi kwamba hajawa tayari. Anachokitaka yeye ni kwamba ajikamilishe katika kila jambo. Ina maana akitaka kuoa, anataka awe na gari, anataka awe na nyumba, anataka awe na mtaji, anataka awe na biashara kubwa, anataka awe na vitu vingi ili aweze kufanya jambo analofikiria. Sasa basi, mimi nakushauri kwamba unaweza ukawa una lengo la kufanya kitu fulani, na katika kitu kile una kimoja. Bora uanzie na hicho kimoja, kwa sababu vingine vitakuja baada ya siku.
kuliko kusubiri kwamba ukamilishe vyote ndo uweze kufanya mambo unayofikiria yatakuletea mafanikio kesho. Usitake kuwa mtu ambaye unayetaka kujikamilisha katika kila jambo, kwa sababu binadamu jinsi tulivyo hatujakamilika, na huwezi kukamilisha kile unachokitaka wewe. Ungetaka kuwa kama Bill Gates, lakini huwezi kwa sababu muda haujafika. Huwezi kuacha kufanya biashara kwa sababu unasubiri uwe kama Bill Gates. Haiwezekani. Fanya kile unachokifikiria, utakuwa unafanya kitu chema, na hicho kitakufanya wewe ukatae jambo hili kusema sitaki kujikamilisha katika kila jambo. Jambo la nne, samani. Jambo la nne ni kukosa adabu au kukosa heshima. Unajua, ukipenda kufanikiwa katika maisha, usijaribu kukosa adabu, kwa sababu ukikosa heshima na wewe utakuwa unakosewa heshima. Kama nilivyosema, ni kwamba unatakiwa kujiheshimu ili watu waweze kukuheshimu. Waheshimu wakubwa kwa wadogo, waheshimu rika zote, waheshimu wa mama, waheshimu wa baba, waheshimu vijana, waheshimu wa dada, na wewe utaheshimiwa. Usione kwamba huyu ni mdogo huwezi kumheshimu. Mdogo naye anahitaji heshima. Usione huyu ni mtoto hatakiwi kuheshimiwa. Mtoto naye anahitaji kuheshimiwa. Kama anavyokuheshimu wewe, pia na wewe muheshimu. Heshima yako itadumu. Kukosa heshima ni jambo la kusema sitaki katika maisha yako. Ni jambo unalopaswa kulikataa. Tunaendelea. Jambo la tano, tunaona uongo. Epuka sana uongo katika maisha yako. Watu hawawezi kukuamini kwa sababu unasema uongo. Unaposema uongo mara ya kwanza, mara ya pili, watu wataelewa baada ya kugundua kila unachokifanya kwamba ulisema hiki kitatokea na hakikutokea mara ya kwanza, mara ya pili, wanakuweka katika lile kundi la watu waongo. Na ukiwa mtu muongo, watu wamekuamini kama kuwa muongo. Hawawezi kukushirikisha kwa mambo ambayo yako serious, kwa sababu wanajua lolote utakalolitoa ni uongo. Jambo pia ambalo unalotakiwa kufanya, kusema hapana, sitaki katika maisha, kuacha uongo. Utasema sitaki kuwa muongo. Utasema sitaki kuendelea kuwa muongo. Uongo mwingi, siwezi kusema maneno mawili bila kusema uongo. Epuka sana kusema uongo, itakufungia njia sana katika maisha yako. Itakufungia mambo mengi ambayo ungeyapata, ungeyapewa kwa hali ya kirahisi, lakini unatakiwa kutumia njia nyingi, unatakiwa kutumia nguvu nyingi, wakati ungeenda tu taratibu na kuchukua. Lakini kwa sababu wameshajua wewe ni muongo, wanaona kila unachokisema kiko serious. Muda bado unao, unaweza kurejesha imani kwa watu wa kuamini, lakini ni kuanza leo kuamua kusema naanza kusema kweli, naanza kusema kweli na achana na uongo, kwa sababu uongo umeshusha hadhi yangu. Jambo la sita ni mahusiano mabaya. Kuna watu wameharibu maisha yao kwa sababu ya mahusiano yao. Wamekutana na wasichana, wamekutana na wanaume, wameoana na watu ambao hawajaendana nao. Utakuta katika haya mahusiano kila jambo unalolifanya liendi. Ni mahusiano ambayo yamekuja kukuharibu wewe, maana hayana baraka kwako. Chunguza mahusiano yako, chunguza mahusiano yako ili uweze kuona kwamba haya mahusiano kweli yananifanya nikamilishe malengo yangu, au ndo mahusiano yale ambayo yanakuja kunifanya mimi niwe mtu nisiyejielewa. Mahusiano yanaweza kukuharibia mambo mengi. Mahusiano yanaweza kukufungia njia nyingi. Ukiwa katika mahusiano mazuri, utaona kila jambo linaenda vizuri, kwa sababu mahusiano mnakuwa mko karibu, mnakuwa mnashare vitu vingi.
Kwa hiyo ukienda kwa mtu mbaya utajutia maisha yako. Utasema kwa nini? Kwa nini sikusikiliza sauti ya wakubwa? Kwa nini sikusikiza ushauri wa watu? Niliambiwa kuhusu huyu mwanamke, niliambiwa kuhusu huyu mwanamume, lakini sikusikia. Mahusiano mabaya yanaweza kukuharibia. Hilo pia ni jambo la kusema sitaki katika maisha. Kabla ya kuingia kwenye mahusiano uwe uko tayari, na usiingie kwa sababu una haraka. Chunguza kile unachokifanya. Kabla ya kuingia kwenye mahusiano, mchunguze mtu ambaye unaingia naye kwenye mahusiano. Kabla ya kuoa, mchunguze yule unayekwenda kumwoa. Kabla ya kuolewa, mchunguze yule unayekwenda kuolewa naye. Hiyo itakusaidia kwa sababu kesho, kesho kutwa maisha yako yasiwe mzigo kwako. Jambo la mwisho ambalo unatakiwa pia kusema hapana katika maisha yako kwamba hutaki ni umaskini. Hili jambo kiukweli unatakiwa kusema sitaki umaskini katika maisha yangu, kwa sababu mtu akiwa maskini anadharaulika na watu wote. Mtu akiwa maskini, kuna familia zingine huwezi kuwa na jambo la kusema. Mtu ukiwa maskini huwezi kutoa ushauri hata kwa mtu. Kuna watu wanakataa kwa sababu ya hali ulio nayo. Mtu ukiwa maskini unajikuta kwamba hata wadudu wanajua hali yako, wanakucheka kwa sababu wanajua kwamba huyu ni maskini tu. Nzi wanakuja sehemu yoyote ambako kuna harufu mbaya ama harufu ile wanayoitaka wao. Inawezekana kwa sababu ya umaskini umeanza kunuka harufu mbaya, nzi watakuja kwako, watakuwa marafiki zako. Na ukitamka kwamba sitaki umaskini, ina maana umeanza kuingia katika darasa la kujituma. Kujituma ni kufanya kazi kwa bidii na ukiwa na malengo. Kila kazi unayoifanya inaweza kukufanya utoke kwenye umaskini na kuweza kupiga hatua. Kwa hiyo usidharau kazi ulionayo. Umaskini ni jambo la kusema sitaki umaskini katika maisha yangu. Endelea kutufuatilia kwenye YouTube, Facebook, TikTok na Instagram.